Niliamua acha nikufe. Unajua kuna mambo mawili matatu. Wakati mara nyingi yale magonjwa ambayo tuko nayo, tukienda hospitali tunanunua vitu mbili au tunauziwa vitu viwili, na hiyo ndio system katika dunia yote. Unauziwa dawa na unauziwa uoga. Ile uoga utauziwa na hiyo presha yako na hiyo ulcers, utaambiwa wewe uko na ulcers, hebu jaribu kukunywa hiyo ndimu uone vile utakufa, kwa sababu wao wanajua ndimu ni kitu inakuletea acid na ulcers. Ni watu hapa wanagonjeka acid, eh? Kuna watu wa acid hapa, eh? Wako mnaitikia chini ya maji. Na mliambiwa msiwahi guza ndimu na machungwa na mananasi, usijaribu. But on the other hand, wanakwambia kunywa maziwa, kula nyama. So zile vitu zinakudhuru, wanakupatia courage ya kufanya ile kitu itakusaidia, wanakuuzia uoga. Sasa wewe unabaki hapo, mimi siwezi kunywa ndimu, niko na ulcers. Nilikuwa na mwingine nikamwambia hiyo ndimu ndio utakunywa na hakuna dawa ingine, na sikuuzii, utaenda kwa soko. Sasa sikia, hebu andika hiyo, inaitwa lemon juice therapy. Lemon juice therapy. Hao watu wako na acid na ulcers. Nataka mtaenda kufanya hii hiyo ya ndimu ambayo mliambiwa msiguze. Haya, umeandika lemon juice therapy. Ni vile nangojea kalamu ikikuja nitakuwa naandika mambo mengine pale. Okay. Lemon juice therapy, andika side moja uandike 1 2 3 up to 10 zikiwa ndio zime day, unaandika day, then unaandika 1 2 3 day 10 zimeteremka. And then ile side ingine uchore msalaba hivi, ile side ingine uandike number of lemons. Mumeelewa hiyo Kizungu, Kiswahili? Ona kwa kitabu yako si iko na line zimeteremka. Haya, pale uchore line moja hivi na ingine imekata. Okay? Alafu uandike side ya kwanza uandike day and then uandike 1 2 3 4 up to 10. Sijui kama umepata hiyo. Haya, hebu fanya hiyo, chora hiyo msalaba na ingine imeteremka, alafu uandike 1 2 3 up to 10. Haya. Umeandika up to 10 ikiwa imeteremka 1 2 3 up to 10. Umeandika? Yes? Haja. Mutire murandika. Haya, side ingine andika number of lemons hapo juu, number of lemons. Hiyo side ingine uandike number of lemons. Haya, sasa hivi ndivyo utafanya. Day 1, siku ya kwanza utachukua ndimu ngapi? Mbili. Hapa kwenu ndimu ziko? Zinapatikana kwa wingi? Haya, utachukua ndimu mbili, uchukue kikombe kama hiki. Kwetu kuna kikombe ya mabati tunaita ya 15. Hapa kwenu naona kama hakuna hiyo kikombe. Mnajua kikombe ya 15? Unachukua hiyo kikombe. Unachukua siku ya kwanza, saa day 1, andika 2 lemons the other side. Okay? So ona, utachukua ndimu mbili, usqueeze ndimu mbili kwa hiyo kikombe ya 15 au kikombe kama hii au hata glass, alafu ujaze kikombe na maji warm. Ukunywe asubuhi na mapema. Umenipata? Juice, kwa hivyo ufinye ndimu mbili, juice ya ndimu mbili, ujaze na maji warm, ukunywe asubuhi. Day 2, siku ya pili, uchukue ndimu nne. Na naona kama kuna watu wamepotea na sijui kwa nini wanapotea na vile nimeeleza. Day 2, uchukue ndimu nne, ufinyie kwa ile kikombe bado, alafu ujaze na maji warm, ukunywe. Day 2, 4. Day ya 1 ilikuwa 2. Day 2, 4. Day 3, 6. Uchukue 6 lemons, usqueeze kwa ile kikombe, ujaze na maji ijae, ukunywe. Day 4, 8. Yes.
Ndio utaweka maji kidogo, bora hiyo kikombe ijae. Umepata? Yes. So tumefika day 3. Tumile tulitoka huko kitambo. Day 3 ilikuwa 6, day 4 ni 8. Okay? Haya, day 5 10. Day 5 10. Usqueeze ndimu 10 kwa ile kikombe, na zikijaa ile juice ya ndimu ikijaa ile kikombe, usishinde ukiongezea maji. Ukunywe tu vile iko, lakini utafute straw. Unajua ile straw inakunywa soda. Ukunywe straw kwa sababu ya sensitivity ya meno. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, tumefika day 5. Day 5 tumesema ufinye ndimu ngapi? 10. Haya, day 6 10 tena. Another 10. Day 6 10.
Day 6, 10.
Yes. Halafu day 7 8.
Day 7, 8 lemons.
8. Yes. Day 8 6.
6,
Umeandika?
6.
Haya. Day 9 4. And day 10 2. Pahali tu ulianzia. Okay. Hizo ndimu zote za hizo siku ni 60 lemons. Ukihesabu zitakuwa 60.
Of what size?
Just a good size. Itategemea ndimu zenye zinapatikana kwa soko. Ile iko tu, utafute just 60 lemons. Unajua wengi wakikunywa ndimu hivyo, wenye wako na ulcers na acid inawasumbua. By the time unafika day 10 imepungua au imeisha ikiwa sio nyingi. Hiyo ndio miujiza ya ndimu. Very powerful. Haya, another. Ona, tumeandika day 1. Haya, hebu tuseme, tulisema day 1 utumie ngapi? Haya, sasa nataka kupatia ingine bado ya hiyo day from another way ya kutumia ndimu from day 1. Andika sasa, chora kwa msalaba kengine hapo. Another one, number of lemons ziwe another therapy. Haya, day 1, 4.
Day one.
4 lemons.
Hiyo bado kuna hot water tu bado.
Yes, lakini hiyo itabidi utafute kikombe kubwa au liter jug. Unajua liter jug? Utafuta ile liter jug at least iwe itabeba maji mingi kiasi. Sawa? Si mnajua liter jug? Kwa hivyo ile liter jug utafinyia ndimu 4 alafu ujaze na maji. Najua wengi labda hamwezi maliza maji lita moja.
Maji moto sawa sawa ama baridi?
Maji warm, maji warm. Okay? 1 liter, hiyo maji 1 liter ya ndimu na maji, uketi chini ukunywe pole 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 asubuhi na mapema mpaka iishe. Okay? Haya. Okay, nimesema day 1 utumie 4 lemons, lakini uweke kwa liter jug, ufinyie kwa liter jug. Ujaze na maji warm, liter jug ijae. Tuko pamoja? Haya, day 2. Day 2 utumie 8 lemon. Finye ndimu 8. Haya, day 3 12 lemon.
Quantity of water, 1 liter.
Lazima ukifinya ndimu lazima uongezee maji ile jug ijae, alafu ndio unakunywa. Okay? Haya. Tumesema day 2 how many? 8. Day 3 12 lemons. Day 4 16. Sasa hii ni rahisi kwa sababu ya kwanza ulipata. Day 5 20. Haya, wacha day 1 umeandika ngapi? Day 2, day 3, day 4, day 5. Ah, good. Sikiza. Ikiwa utapata ndimu nzuri ambazo ziko na maji, utaona ukifinya zile ndimu 16 au 20, maji yake itajaa ile liter jug. Hautashinda ukiongezea maji ingine. Utafute straw, kunywa na straw. Hiyo ukikunywa unapona haraka sana. Hiyo ukali ni mzuri sana. Haya, day 6. Ona sasa hii nataka Day 10 iwe 4. Acha nione kama sasa
Day
day 6 20 again, alafu isianze kuteremka. Descending sasa. Kwa hivyo itakuwa 20, 16, 12, 8, 4 like that.
20.
Liter jug. Unajua kuna ile liter jug watu wananunua ya kupima maziwa.
Mimi nimechanganyikiwa kidogo. Umesema 1 2 3 4 5. Day 5 20.
Yes.
Haya,
And day 6 20 again.
and 20.
Again.
Yes.
Day 7, 16.
12. Alafu 8 na 4.
Yes.
Asante.
Haya. Ukikunywa hiyo ndimu hivyo, kuna watu wako na shida ya kufura miguu na waliambiwa wako na kidney stones and kidney failure. Na wengine wako na shida ya liver, wako na shida ya moyo, I mean ya maini, that is. Hata ya moyo by the way. Wengine wako na diabetes, wako na ugonjwa ya sukari. Hao wagonjwa wa sukari wakikunywa ndimu hiyo sukari inateremka kutoka 20 inafika 7, inafika 5 haraka sana. Na wale wako na shida ya arthritis, shida ya joints, najua hao wako wengi. Shida ya joints, wakiweza kutumia ndimu hivyo watasikia wako relieved. Ile uchungu nyingi walikuwa nayo wasikie sasa sina uchungu, imeenda ikipungua. Sasa imagine hiyo ndio ndimu hapa kwenu ni pesa ngapi? 10 bob moja nzuri ambayo iko na maji, iko na juice. Haya, hizo ndimu za pili, the second session ni 120, they are 120. Hizo, these ones are 120. Za kwanza zilikuwa 60, hizi ni 120. So ndimu 120 ni how much? 1200. Haya, ugonjwa ya arthritis unatumianga pesa ngapi? Ya diabetes unatumia pesa ngapi? Sasa 1200 na ile pesa umetumia ni gani nyingi? Unajua, so hata ukiwa na ulcers, hiyo ulcers acid ambayo inauma, inakuchoma, ukunywe hiyo ndimu hivyo. Hata unaweza kunywa za kwanza, then utafute hii another za hii, these other 10 days. By the time unamaliza 20 days, hauna ulcers na hauna acid, tena uko mwili unakuwa flexible vizuri sana. Kukunywa ndimu itawashinda? Eh? Hiyo ndio mnafaa kufanya. Hiyo ni rahisi sana. Imagine ndimu. Sasa shida yetu sisi wanadamu ni moja. Wacha nione kwa mikono, ni watu wangapi kwao kwa mashamba, kwa kashamba kako kawe kakubwa au kadogo, uko na miti mingapi ya ndimu? Ati ni wangapi wamepanda miti ya ndimu? Ni watu 3 or 4. Haya, mwende muuzie hao wengine, na kuanzia leo bei ni 20 shillings. Imeongezeka. Ndimu ni ya maana sana. Hata ingewezekana kila asubuhi wakati unakunywa maji, kitu cha kwanza asubuhi tunafaa tukiamka ni kunywa maji warm. Unaweza finyia ndimu. Okay? Ndimu ni ya maana sana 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 sana. Au sasa kama huyo msichana ako na kidney failure, atakunywa hiyo ndimu na atatumia vitu zingine ambazo nitamuonyesha hapa. Kitu kingine nataka kudemonstrate hapa ni kuhusu hii, nataka hii muende mfanye. Mnajua cassava ni nini? Haya, hiyo muhogo inapatikana hapa kwenu?
Iko.
Haya, yenye iko kwa soko iko fresh au iko dried? Kuna iko fresh na iko dry. Sawa. Wacha ni assume wakati mwingine muhogo hata ikiwa fresh unaona haikai sana, inaharibika haraka. So wakati mwingine itabidi utumie tu ile iko dry. Unaweza isiaga kama hii ni Muhogo imesiagwa in powder form, tunaweka hapa. Sasa sikia, kila mtu hapa ako na shida ya bones, ako na shida ya bones na joints na diabetes, au uko na shida ya muscles. Wakati mwingine unaona mkono wako huwezi inua na unaganda mikono na miguu. Hiyo ndio dawa.
Umesema joint bone?
Joints, muscles, nerves, all that. Arthritis, diabetes, hata wa pressure. Kuna mama nimekuwa nikitibu somewhere, alikuwa na pressure na cancer at the same time. Sasa alikuwa anameza zile dawa za pressure, lakini kwa sababu ya kutumia muhogo pressure ilishuka. Ilishuka from 200 ilikuwa inasoma 170. Wakati anameza dawa lakini inasoma 170 sijui over what. Siku hizi inasoma 100 over 64 kama ya mtoto. Mpaka akaanza kulalamika, akaanza kuniambia, daktari, si niko chini sana, nikienda hospitali daktari wataniona. Nikamwambia hiyo iko sawa, hiyo uko vizuri sana. Haya, sikiza, ukitumia muhogo, ni wangapi huwa wanakula muhogo? Lakini mnakula mara moja moja. Ukitumia muhogo, skin, your skin, ngozi yako itaanza kushine vizuri sana. Lakini kuna ile njia tunaitumia kwa sababu pia the same muhogo, nimepatana na mzee, okay, huyo mzee ambaye nilipatana naye huko Nakuru ako na kansa ya tumbo, na sasa hakuwa anaweza kumeza chochote, lakini ilibidi ajikaze. Vile nilimwambia, alijikaza akameza. Luckily enough, jana nikikuja ndio bibi yake alinipigia simu akaniambia, daktari, mzee wangu ameenda haja kubwa nyingi. Hiyo haja kubwa nyingi ilikuwa bado kwa tumbo, uchafu ambayo ilikuwa inamfanya awe very weak. So vile alienda haja kubwa nyingi, tena akawa na appetite ya kukula chakula. So at least hata zile juices anatengenezewa anakunywa vizuri sana. So wale watu nyinyi ambao mko hapa, ninawaomba, hii ni blender, mnaijua? Mnajua blender? Najua maboma yenu, labda sio nyinyi nyote, lakini maboma nyingi mko na stima, si ndio? Nunueni hii mashine kwa sababu wakati mwingine inatusaidia kurahisisha kazi. Ni kama vile tunanunua zile speaker kwa sababu ya kusaidia kuhubiri, kueneza sauti. So wakati mwingine, and especially wakati uko na mgonjwa, inabidi inafika pahali hawezi kula chakula, unamtengenezea juice aweze kunywa ili aweze kupata zile nutrients zinatakikana. So hii muhogo nitaitumia, huwa naitumia kwa wagonjwa wangu wote wa kansa, especially wa kansa, kwa sababu hao most of the time ndio wanakuwa weak, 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 weak sana. So ukipatia akikunywa maziwa, niite maziwa au uji ya muhogo, anakuwa strong. Na ile chuma inaanza kuisha vizuri sana. Chuma growth. Ukitaka ishe vizuri na apone haraka, tunatumia hii muhogo. And of course tuna combine na vitu zingine. So sasa nataka tufanye hii practically. Nitatengeneza maziwa yake ya hii muhogo, alafu nitatengeneza maziwa ya nuts. Najua nuts. Mnajua nuts gani? Kuna coconut, kuna groundnut, ingine cashew nut, good. Cashew nut, niko na cashew nut hapa. Ilibidi niende sokoni ninunue cashew nut. Wale hawamjaiona cashew nut kwa kizungu, kwa Kiswahili ni korosho. Haya, niko na ingine tunaita almonds. Mshaisikia almonds?
Tunasikia tu lakini hatujaziona.
Mnaisikia lakini hamjaiona. Mtaiona. Na niko na ingine ambayo inaitwa macadamia. Mshaisikia macadamia?
Yeah.
Iko hapa kwenu?
Hapana.
Hamjapanda? Na vile macadamia iko na pesa, watu saidi za kwetu Jambo la kwanza, changanya unga ya mahindi na muhogo na mfanye hivyo. Ukifanya hivyo utarealize with time vile unatumia muhogo kwa wingi, hizo joints zako zenye zinauma zitaacha kuuma. Utarealize na acid imekusumbua, utasikia umeanza kupata nafuu kutumia muhogo. Hata ukiambiwa muhogo uko Mombasa, alafu daktari akwambie uende India, utaenda Mombasa, utaenda India? Nini? Sikupati.
Kuna muhogo inaua watu. Anasema ni muhogo gani inafaa?
Unajua kuna ile ya katikati na ngozi yake huwa tunatoa. Si ati muhogo ni mbaya. Unajua the mainstream media wanaweza chukua kitu wanaiongezea maneno. Ndio sababu unaogopa kukula. Maana sikiza, unaogopa kukula muhogo kama kutumia muhogo na madawa ya hospitali, una madawa ya hospitali haiui watu. Hiyo hata ndio inakuua vizuri. Afadhali utumie hii muhogo.
Hizo ni vikombe vingapi maji?
Hii ni ya nne, itakuwa big kidogo, but ni sawa tu. Hii ni ya kusoma, ni ya kitu gani? I hope this one is. Kwa sababu already ilikuwa in powder, sitaiblend sana. Hiyo ilikuwa ya kusaidia tu kuichanganya. Haya, sasa niko na maziwa ya muhogo hapa. Hiyo ni moja. Niwaambie zile vitu mnakosa hii dunia. Wakati unakula nuts, wakati unatumia nuts, nuts ziko na protein nzuri kuliko hata yenye inapatikana kwa wanyama, kuliko ya maziwa, kuliko ya nyama. So kwa wagonjwa wote ambao natibu nawaambia mtaachana na animal products zote, tunatumia nuts in place of meat kwa sababu ya protein. So hii ni cashew nuts. Yes. Korosho. Ni wangapi? Ni wangapi wanajua korosho hapa? Hamjui ni gani? Eh? Na Kikuyu. Hii haina lugha ya Kikuyu, inaitwa korosho tu au cashew nut. Ni vile kwenye inatoka Mombasa, yani those coastal areas ndiko inakuwa sana. Lakini ukipata wakati ziko kwa supermarket, ziko kwa, kuna watu wanauza.
Kuna mgonjwa wa kansa au wa sukari au wa arthritis, nitakuwa request tu utafute blender. Vitu zingine ni za kujifanyia, sio lazima utengenezewe dawa. Ukielezwa vile utafanya na ukionyeshwa unafanya, kwa sababu wakati mwingine unfortunately wagonjwa wanapatana nao ni wenye wametumia mapesa yote imeisha, so unapata kupata huwezi mtengenezea vitu umuuzie, so unamwelekeza the easier way, at least mgonjwa apate nafuu. So ona, hii ni maziwa ya cashew nut. Alafu nilikuwa nimetengeneza maziwa ya nini? Ya muhogo. Sasa nachanganya hivi. Haya, sasa nataka hivi. Niko na vikombe 10. Nataka wamama watano na wazee watano kuja waonje hii dawa. Especially ikiwa uko na ulcers na acid. Nataka I just need five people. Ikiwa wengi itabidi kumbe naongea na wagonjwa. Kumbe hata mnaniangalia hivi mnasema wewe daktari tengeneza dawa. Utaonja kidogo. This is just for testing. Haya wazee, kila mtu achukue moja moja. Kiza, unaweza tengeneza njugu karanga. Unajua njugu karanga? Una blend njugu karanga na muhogo. Okay? Ukitengeneza unatengeneza njugu karanga, una blend na muhogo, una blend, unachanganya, mgonjwa anakunywa. Hata unakunywa. Ukikunywa muhogo, hii baridi hapa kwenu hautaisikia tena. Haya,
For how long are you supposed to chukua hizo vitu?
hiyo dawa iko namna gani?
Bado nakunywa juice.
Haya, patia hao, patia wenye hawajatest. Karibieni, karibieni. Juu mlikuja mtaenda bure. Siwezi warudisha, mtatest hii dawa. Wacha ni rinse hii kikombe kidogo tu. Oh, mko watatu, sio wawili. Haya, sawa. Haya, chukua. Haya.
Kuna swali.
Aha.
How long are we supposed to take that concoction?
Wakati tunatibu hatuhesabu time. As long as this is food and medicine at the same time, unatumia mpaka usikie umepata nafuu kabisa. You can use, kuna wenye watakunywa wiki 2 wamepona. Kuna wenye itabidi watumie mwezi au miwili kulingana na hali yao. Yes. Haya, hiyo dawa yangu iko namna gani? Iko sawa? Haya, umepona. Haya, so nataka hivi. Watu ikiwa kwako uko na mtoto ako na ulcers. Haya, unajua shida ya, unajua brucellosis ni nini?
Yes.
Mnajua brucellosis? Haya, ukitaka kumaliza hiyo brucellosis haraka, unafanya hivi. Haraka sana.
Hiyo nini?
Hiyo cassava na any of the nut. Lakini sana sana ninge prefer utumie ikiwa mnaweza pata macadamia au cashew nut na almond ni sawa. Or even coconut. Mnajua coconut?
Yes.
Tena coconut iko na maziwa smart sana. Okay? Nitahitaji kwani tutahitaji maji to rinse hizi vikombe nitengeneze dawa ingine pengine nao wakunywe. Haya.
Na unaitwa nani rafiki yangu kuja? Nataka uzungushe round waone tu kuona tofauti ya almond na cashew nut. Najua hata ikiwa hazikui huku waonyeshe tu, waonyeshe waone, wajuu tukisema wakule watamaliza. Ona, sikiza, unaweza toa kwa mkono uweke hivi ili waone. Haya, hii ni maziwa ya almonds. Tengeneza maziwa ya almonds. Unataka au ni mikono yangu imekuwa? Saidieni.
Mbichi tuweke hapa na maji, tuna blend. Tuko sawa? So mbichi unaweza tumia mbichi, una grate kama carrot, unaweka kwa blender, muhogo mbichi.
Okay.
Unatoa ngozi ya juu na ile nini ya katikati, una grate, unaweka kwa blender, unaongeza maji, una blend. Hiyo mbichi hata ni tamu zaidi. Ni tamu zaidi. Sasa nataka wenye hawaja test. Hii vikombe ni ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Haya, kwanza chukueni kina mama 1, 2, 3, 4, 5. Okay, chukueni. Haya, nani amebaki hana? Haya, nani? Okay, kuja nikuwekee kwa hii. Haya, mumalize wenye hamjapata mtulie kidogo wamalize. Ni wafanye nini? Kwa ina test kama nini? Ina test kama nini?
Ni maziwa.
Wakati Mungu alikuwa anaambia Wanaisraeli atawapatia nchi ya maziwa na asali, hakuwa anamaanisha maziwa lazima itoke kwa ng'ombe. Maziwa inaweza toka kwa mimea. Tena nzuri sana. Ni nyinyi? Now I hope. Oh, wow. Wow. Nyinyi hata nyinyi hamjatest, wacha. Chukua hii upeleke. Haya, sikiza. Unaweza ongezea asali kidogo. Tuko pamoja? Asali kwenu hapa inapatikana? Kuna asali? Kwa hivyo tunaweza pata asali by kesho. Tukisema tunahitaji asali. Kuna asali? Ah, good. Hiyo nitahitaji tuitumie kesho.
Daktari anakuuliza,
Yes.
nimeona unatumia almonds na hii cashew nuts kama ya kutengeneza maziwa.
Haya, sikiza. Hey. Hey, sikizeni, kuna swali inaulizwa na ni vizuri msikie ili nikijibu msikize.
Nimeona umetuambia kwamba unaweza tumia cashew nuts, almonds ama groundnuts
Aha. Aha. Na macadamia na coconut.
na macadamia na coconut.
Yes.
Pale kwetu kuna hii tunaita soya na nimeona inatengeneza maziwa pale kwetu.
Yes.
Unaweza itumia kama substitute ya almonds or cashew nuts kama hazipo.
Vizuri sana. Hata ni vile nilisahau kununua soya. Tunahitaji tununue soya before nitoke kutengeneza maziwa yake. Ni hiyo pia maziwa ya soya na muhogo excellent. Itakuwa sawa. Sawa sana. In fact, nimetibu watu wengi sana na hiyo maziwa ya soya. Iko inafanya kazi vizuri sana. Okay? Kwa hivyo, lakini my point was, maziwa si lazima itoke kwa ng'ombe au mbuzi na wanyama wengine. Hata mimea iko na maziwa. Na simesikia hiyo ni maziwa. Na sasa ukikunywa hiyo kikombe moja kila siku, kwa mfano, kila siku kikombe moja moja, mwenye ako ana shida ya anauma na tumbo, sijui acid inaanzia hapo inatokezea hapa, hiyo ni pneumonia. Watu wa pneumonia, hiyo inaisha. Na hizi zote na muhogo ukiwa pale.
Yeah, soya.
Na muhogo ukiwa hapo itafanya kazi vizuri sana. So now, sasa nataka tuseme hivi, next time wakati ikiwa ni tena tupatane na nyinyi mkishaini, kwa sababu ukikunywa hii maziwa ya nuts na cassava na muhogo, ngozi yako ina shine, unarudi kuwa young. Nywele, kina mama, nywele inakuwa mrefu, dark and very strong. Haya, utaona mtoto ukipatia watoto hii, watoto ambao wako na Najua kuna mzee siku hizi kuna, sijui kama hapa kwenu kuna hiyo, kuna hii watu wanagonjeka, wanakohoa mpaka wanazidiwa, wanalala kama whole week. Hapa hiyo kukohoa kama hiyo imefika, yaani unakohoa unasikia imekuzi, unalala like a whole week. Sasa a relative of mine aligonjeka hiyo. Kati niliambiwa na mke wake, hujui guka yako anakohoa, ana hiccup. Unajua hiccup? Hiyo hiccup. Nilienda mbio nikatengeneza maziwa ya nilikuwa na coconut that time. Coconut na muhogo ilikuwa fresh. Nikamtengeneza, nikamwekea 1 full liter. Nikamwambia mke wake, hebu enda umpelekee umwambie akunywe. Vile alikunywa tu hivi in 5 minutes hiccup zilikuwa zimeisha. The following day alikuwa strong, akaamka na akaenda kutafutia ng'ombe zake nyasi. So ukikunywa hiyo maziwa ya muhogo na any nut utakuwa very strong. Tena brain yako, nuts zinatengeneza brain, unakuwa very sharp. Sababu niliona yangu yenye niko nayo kwa nyumba ni kubwa sana, sitaweza, ni ile tunaita commercial. Nikaona wacha ninunue kidogo ambayo ni portable kidogo kwangu. So hii nilinunua 2500, lakini Nairobi of course, kama huku of course wataongezea bei yao. Inapatia service muda mrefu. Okay? Haya, nataka nitengeneze maziwa ya mwisho ya hii macadamia. Umesema mnaweza hata kwa street watu wanauza.
Oi.
Nitakusumbua tena, ambaye alikuwa ananioshea hizi vikombe, nitakusumbua tu kidogo. Uzirinse au tunahitaji maji ya just rinse. Tunahitaji ziwe rinsed. Hii inamwaga. Maziwa ya macadamia ni very sweet, very sweet. Ukipatiwa hii na upatiwe ya ng'ombe, utatamani kuishi kukunywa hii. Ndio sababu nawaambia mtakuwa wakulima. Vitu zingine itabidi muanze kupanda, kwa sababu sio kila wakati uko na pesa, lakini uko na shamba ambayo ukinunua ile hiyo mti ya macadamia utapanda, in 2-3 years imeanza kuzaa. Miaka 2 na 3 itakushinda kungoja. Eh? Hatupatani?
Mtumie kidogo wamalizie.
Basi, ndio hii maziwa.
Na hakuna sapa. Let me see that macadamia vile inakaa.
Ni vile imetolewa kwa shell.
Macadamia.
Ah, macadamia.
Si unasikia ni kitu tamu?
Mm.
Imagine ukiongezea kaasali kidogo hivi. Oh, hujakunywa? Ona. Nimekuongezea kidogo lakini ni ya kutest tu. Na haya, ukikunywa tuache wengine wenye hawajakunywa wa test. Oh. Nikuwekee tu. Acha nikuwekee tu hapo. Nadhani ni dawa, germs zote zitakufa. Oh, umekunywa? Unataka kuongezewa?
Hiyo mmesema ni tamu? Hakuna kikombe imebaki. Nionje hiyo.
Oh.
Oh, nataka kuniongeza.
Oh, pate nguvu ya kufundisha one true God.
Thank you. Thank you very much. Bas, nahitaji nguvu.
Oh, mtoto, kunywa hii ya mwisho, umefanya vizuri, kunywa hiyo. Kunywa hiyo. Haya. Enda uketi ukunywe. Haya. Haya. Sasa sikiza. Ona, usikufe na ulcers na pressure na diabetes na arthritis muhogo ikiwa kwa soko. Na hii macadamia na almonds, japokuwa labda haipatikani hapa kwa urahisi, kuna pahali tunaweza nunua au zinaweza nunuliwa. Mara nyingi tunazinunua Nairobi, huko kunaitwa Eastleigh. Wao walia wanaziuza bei nzuri sana. Kama almond kilo moja ni around 1500. Na kilo moja unaweza tumia kama miezi miwili mitatu, kwa sababu unatumia like 20 or 30 nuts, una blend na maji lita moja. So hata ikiwa iko Nairobi, si utumane huko, si ndio? Ah, Nakuru iko.
Iko nanunuanga
Oh, unanunuanga Nakuru? Almonds.
Top market hiyo madeliver hizi zote.
Ziko. Then ikiwa ziko Nakuru unanunua. Lakini kuna jambo moja nataka mjue. Kuna jambo moja nataka mjue. Ikiwa kuna pahali shetani ametushikia, ni kuwa tuna depend all the time na kununua. Mnisikize vizuri. Ikiwa macadamia inaweza fanya kwa shamba yako, tafuta mti au mche wa macadamia upande. Sio kila wakati uko na pesa. Hii maziwa ya macadamia kwetu tunatengeneza, tuna blend maziwa ya macadamia, tunapika ugali, tunakula ugali na maziwa ya macadamia. Si umesikia hata wewe ni maziwa unaweza kula nayo ugali, si ndio? Yes.
Niko na swali.
Yes.
Kuna shamba tunaweza panda makadamia.
Yes.
Nauliza, hii makadamia how long does it take to
2 to 3 years.
2, 3 years?
Yes. So haichukui. Na tena unajua siku hizi vile tunafanya, tukitaka miti izae haraka hata ya matunda, tunapanda miche. Hiyo miche ikiwa kubwa, maybe imefikia kiwango kama hicho, tunafanya grafting. Unajua grafting? So tunaenda kwa mti kama macadamia, tunaenda kwa mti ya macadamia yenye inazaa, tunatoa scion pale, tunakuja tunaweka kwa hii mche. So hiyo itazaa haraka.
Na lifespan yake kama imegraft, unajua hii grafting sometimes hazikai sana.
Kukaa inategemea. Okay, inategemea, lakini kwetu kuna miti kama ya avocado imekaa more than 40 years. Hata naambiwa imekaa hata kabla nizaliwe. So itategemea.
Daktari mwambie lazima ifanywe grafting.
Yes?
Kama vile mti wa avocado
Eh.
huwa tunadili nazo, lazima ufanye grafting, na tena wakati unafanya grafting unatafuta ile mbegu ambayo ni mbegu imekaa muda, ile maganda imekaa kwa shamba more than 3 years tangu izae 5 years,
Okay. Aha. Aha. Okay. Oh, aha. Yes.
Okay, yeah, sawa hiyo. So vile yule mama akaniapproach akaniambia, mimi na mzee wangu tuko positive, lakini hebu niambie kwa ukweli bila kunidanganya, naweza pona? Nikamwambia utapona on condition utatii. Ikiwa utatii utapona. Akaniambia mimi niko tayari kufanya lolote, hii ugonjwa ifanye nini? Iniondokee. Haya, vile aliniambia hivyo, nikamwambia utaenda ununue coconut na mafuta, kuna mafuta ya coconut na muhogo na greens. Kesho mtakunywa juice ya greens. Nikamwelekeza vizuri sana vile atafanya, lakini alikuwa anameza dawa. Nikamwambia zile dawa usiache mara moja, kwa sababu dawa zikizoea mwili, ukiacha mara moja kuna withdraw, ile tunaita withdrawal effect. Utaziacha tu polepole, ile mwili inaendelea ukipata nguvu. So na nikamwambia utakuwa unaenda hapo, unaenda clinic, unaenda after every month for check up, unapimwa tu ile check up ya kawaida, chochote kipimo chochote mnapimwa ipimwe. Haya, mama hivyo ndivyo alifanya, akaanza akanunua coconut, almond, muhogo, greens, akaachana na vitu ambazo nilimwelekeza. Nikamwambia hizi hata ukipona usiwahi rudia. Mama akaanza, kuna children's home ilikuwa na watoto 10 walikuwa positive. Yule mwenye children's home akaambiwa ukiwapatia ndimu watapona. Alienda akatafuta ndimu akawafinyia, akawafinyia. After one month kwenda kupimwa wako negative. Haya, watoto huwa wanapona haraka sana, sio kama watu wazima. So mama akatia bidii, alitia bidii, akiendea tu check up, ananiambia nimepimwa, nimeambiwa iko hivi na hivi, kuna improvement. Nikamwambia endelea. After 3 months, after how many? Kwenda kupimwa akapatikana ako negative.
Vizuri, kwa sababu mara nyingi watu hawataki kusema. Ni kama wanne wenye najua vizuri. Hata saa hii kuna mwingine huyo aliambiwa somewhere Thika, aliambiwa wewe kwa sababu ni mtu anamjua vizuri,
Wamepima.
Sasa huyu walikubali yeye na bwanake waliturn negative. Sasa kwa hospitali walishangaa, wakamwambia tutakutuma kwa KARI. Mnajua KARI? Tutakutuma huko wachukue test, tuone kama ni sisi tunapima vibaya. Sasa wanataka kufanya naye research. Kwambia wakikutuma enda wachukue damu yote, wakitaka kuchukua damu ya kichwa ya miguu wachukue, wafanye research. Lakini wanashangaa ni nini kinaendelea. Na alikuwa mbaya sana, but now she's healthy, very flexible. Pressure ikaisha, alikuwa na pressure. Okay? Iliisha yote.
But
hatutumii vitu complicated, vitu rahisi tu, rahisi. Muhogo. Hiyo muhogo mnaona kwa soko. Unajua wakati nilitengenezea my grandfather muhogo akakunywa, akaniambia Kariithi, unajua hii muhogo tulikuwa tunakula wakati wa njaa. Hii muhogo tulikuwa tunakula wakati wa nini? Wa njaa. Kwa hivyo hiyo wakati njaa iliisha tukaa tena nini? Na muhogo. Lakini muhogo ni chakula na ni dawa. Ningetaka ujue hivyo, na ningetaka kwa uji ya mtoto wako wa ugali, unga yako ya ugali uweke muhogo, uone mwili wako utaanza kubadilika. Na kwa haya machache, Mungu awabariki. Tutapatana kesho, na kesho kuna dawa ingine. Kwa hivyo wale watachelewa, tukitibu, ikiwa saa hii Yesu ametibua ile kisima, unafaa kuponea hapo. Kwa hivyo wewe ukipotea, ukisikia ni wakati wa afya, unakuwa hapa kabla daktari afike. Sawa sawa. Haya, Mungu awabariki. Yes, uliza swali.
Aha.
Sijakupata?
Hiyo
Hapana. Okay. Oh, hii tunafanya hivi kwa mgonjwa. Okay. Kwa sababu ikiwa in liquid mwili utaichukua haraka. Okay? Lakini tungekuwa tunatumia muhogo kwa chakula chetu, tuseme kwa uji na kwa ugali, hatungefika pahali tuko. Sawa? So in case unataka kumaliza shida iko kwa mwili haraka, unatumia kwa hii njia. Yes. Sijakupata? Aha. Okay, kama huna stima, si unaona hii ni unga imesiagwa, unaikoroga tu kwa maji moto, alafu kama hiyo maziwa ya soya, kuna wakati inatengeneza maziwa ya soya ya unga, so unachanganya zote mbili unakunywa ikiwa hakuna stima. Lakini pia ningependa watu mara nyingi wajue kujitengenezea vitu kuliko kutegemea kila kitu ni kutengenezewa, kwa sababu wakati niko Kirinyaga na wewe uko hapa, hata nikikuuzia itakuwa itatake cost kubwa sana kutuma nini, lakini wewe ukijua jinsi ya kutengeneza unafanya at least cost inaenda chini na unapona. Tulisema hivi, uhai wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Haya, hiyo tunasoma verse ya mwisho, twende.
Yes.
Oh, yeah. So, ni wewe unauliza? Haya, sawa.
Kuna research ambayo nimekuwa nikifanya pia kuhusiana na huo ugonjwa na nikagundua kwamba huwa ina attack the DNA. Kwa hivyo inaingia pale katikati, na kuna madawa ambazo ukitumia unapata inakaa ni kama hizo cells ambazo ziko na ugonjwa zinaform kitu kama membrane ya kujificha, na mtu huyu anapoenda kupimwa anapatikana hana, lakini anaweza ambukiza mwingine.
Je, itakuwa ni sawa kusema ya kwamba inapojifunika hivyo mtu amepona?
Okay, unajua with that ndio sababu na insist cassava. One, unajua I wish ningekuwa na kitu ya kuandika hapa. Cells za mwili. Cells za mwili zinatengenezwa na protein na fat na minerals. Vitu tatu main. Kwa hivyo protein, fat and minerals. Isipokuwa brain cells. Brain cells ndio iko 70% fat. So unapokunywa muhogo, mwili unaondoa zile cells ambazo hazifai kwa mwili, zinatoka, unatengeneza new cells. So ikiwa zile cells ni gonjwa au zimekufa au ziko na upungufu fulani, zitaondoka. Ndio sababu pia unaona watu wenye wako na cataract hii ya macho au wenye wako na kalea macho, wako na kalea ka white, wakikunywa hii muhogo ikiwa na hizi nuts, hiyo layer inaondoka, anaona vizuri. So mwili in general unaupatia nguvu ya kutengeneza new cells. So zile cells ziko affected zinaondolewa. So ndio sababu wengine watapona haraka, wengine polepole, depending cells zake zikuwa affected kiasi gani. Yes. Ndio sababu nimeinsist muhogo, kwa sababu muhogo is one of the best ya kufanya hiyo kazi. Yes. Haya, twende kwa kitabu cha Job. Twende kwa kitabu cha Job. Haya, kitabu cha Job 28 verse 12, from verse 12. Mtu atusomee kwa lugha ya Kiswahili.
Umesema kitabu gani?
Job, Ayubu 28 kuanzia mstari wa 12 kuteremka.
Inasema,
Aha.
bali hekima itapatikana wapi?
Hekima itapatikana wapi?
Na mahali pa ufahamu ni wapi?
Na mahali pa ufahamu ni wapi? Sasa sikiza, wakati unaenda shule au unapeleka mtoto wako shule, unampeleka shule apate nini? Eh? Hekima, si ndio? Si ndio? Lakini Biblia inauliza hiyo hekima inapatikana wapi? Na mahali pake ni wapi? Aha, endelea.
Mwanadamu hajui thamani yake,
Wanadamu
Kubadili kwake hakutakuwa kwa vyombo vya dhahabu safi,
Aha, endelea.
havitatajwa fedhaluka wala bilauri. Naam, kila kima cha hekima chapita marijani.
Haya. All the precious stones, ile mawe yote ya thamani haijaweza kufikia kiwango cha kununua hekima. Endelea.
Yakuti na ya rangi ya manjano ya Kushi haitasawasishwa nayo, wala haitatiwa kima kwa dhahabu safi.
Okay.
Basi hekima yatoka wapi?
Hekima inatoka wapi?
Na mahali pa ufahamu ni wapi?
Na mahali pa ufahamu ni wapi?
Kwa kuwa imefichwa mbali na macho ya wote walio hai,
Imefichwa mbali na macho ya wote walio hai.
na kusitirika na ndege wa angani.
Hata ndege wa angani hawajui pahali inapatikana.
Uharibifu na mauti husema,
Uharibifu na mauti husema,
tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
nimesikia habari zake kwa masikio yetu.
Mungu ndiye aijuaye njia yake,
Mungu ndio aijuae njia yake.
naye anajua mahali pake. Maana anatazama hata miisho ya nchi na kuiona chini ya mbingu nzima, apate kuufanyia upepo uzito wake, naam, anayapima maji kwa kimo.
Haya, 28 ya mwisho.
Kisha akamwambia mwanadamu, Bwana ndiko hekima, ndiyo hekima, na kujenga uovu ndiyo ufahamu.
Haya, ndio hiyo sasa. Ndio hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Kumcha Bwana ni kufanya nini?
Amri, kushika amri zake.
Yes. Unaweza tunza mwili wako kwa njia ambayo inaonekana unamcha Bwana. Kuna chakula unakula kinaonyesha unamcha Bwana. Kuna chakula unachokula unaweza kula au tumia kionyeshe haumchi Bwana. Eh? Yeah, ndio hiyo sasa. Kwa sababu hekima, mambo ambayo nawafundisha hapa, usifikiri utaenda kwa hospitali daktari akwambie mama, naona umeteseka sana, umekuja kwa hii hospitali mara nyingi, wacha nikupatie siri. Enda nyumbani uchukue muhogo na coconut utengenezee mtoto wako au wewe ukunywe upone. Ataenda anaandika na handwriting manyogonyogo madhogodhanio. Anaandika na handwriting hata hujui umeandikia hii dawa, ukisoma unajaribu kusoma, unaenda handwriting ni ya daktari na wewe hujui ni nini ameandika hapo. Unatafuta mtu, hebu niambie hii dawa ameandika hii ni gani? Ile mambo huwa tunafanyishwa hii dunia, wakati mwingine nafikiri unacheka. Daktari anaandika madhogodhanio na wewe hujui hii ni nini. Sasa ni daktari mwenzake anaweza soma tu, lakini wewe hujui. Na ni wewe mgonjwa. Sasa wewe ndio mheshimiwa, unafaa kuelewa ni nini imeandikwa hapo. Kwa hivyo uende kwa daktari mwenzake. Sasa siku ingine nilikuwa nauliza, sasa wewe umepigwa picha eh? Sasa umepigwa picha ukaambiwa umesomewa? Hapana. Kwa nini? Nimeambiwa daktari wa kusoma picha hayuko. Kwa hivyo niende nikuje siku fulani. Sasa hiyo siku fulani ndio daktari wa kusoma picha mwenye amepiga picha hawezi jua hiyo ni nini amepiga, hawezi ona akueleze. Nimwambie hapana, huyu wa kupiga picha ni tofauti na wa kusoma. Yaani unazungushwa mpaka unasema sasa. Wakati mwingine hata nahurumia watu ukiona vile wamebeba mapepa makubwa yamewekwa mapicha huko ndani na wajui ni nini wamepigwa. Hata wao wajui ni nini, lakini ambia hii picha ndio hii. Na aje, lakini daktari wa kusoma picha hakukuwa hiyo siku. So ona, kwa hivyo hekima ambayo Mungu anatupatia ni hekima ya mbinguni. Ametuambia chakula chetu, our food is our medicine and our medicine is our food. Na ndio sababu nimesema na nataka iwe practical. Wakati mtaenda nyumbani, Unakuwa mwenye afya, unafanya kazi ya Mungu, unafanya kazi yako bila kuumwa. Sawa sawa. Mungu awabariki. Tupate ombi, tuombe. Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya muda ambao umetupatia. Tumeweza kujifunza machache au mengi ambayo yanahusu afya zetu. Tusaidie kuyafanya, tusaidie kuyatenda na chochote kinahitajika kwa sababu ya afya zetu, ukaweza kufungua njia. Najua miongoni mwetu kuna watu wanaugua shida mbalimbali, ukaweza kuwa daktari wao. Madawa ambao watatumia ambao ni chakula, wanapokitumia wakaweza kupona